Yes, mara baada ya jana Young Africans kufanya mabadiliko katika uongozi, ikiwa nafasi ya afisa habari ilikuwa iko wazi, na sasa rasmi Ali Kamwe, huyu alikuwa mchambuzi Azam TV, ndio afisa habari mpya wa klabu ya Young Africans. Lakini pia tuliona waliweza kumteua CEO ambaye ana CV kubwa, alipitia TP Mazembe, lakini pia ni raia wa Zambia. Ameweza kushika nafasi ya CEO iliyoachwa na Senzo Mbatha Mazingisa. Sasa ujumbe wa kwanza wa Ali Kamwe ambao ameandika, amesema katika maamuzi sahihi yaliyowahi kufanyika kwenye historia ya mpira wetu, basi ni haya yaliyofanywa siku hii na wanachama wa Young Africans. Maamuzi ya kupiga kura na kuweka madarakani uongozi wetu Rais Kamil ambaye Engineer Hersi, makamu wa Rais Arafati na wajumbe wa kamati ya utendaji. Niwaambie tu siku hii hamkuchagua tu viongozi bali mlichagua mabadiliko ya kweli klabu yetu. Mimi na mwenzangu tulioajiriwa Yanga ni matunda ya imani kubwa mlioiweka katika viongozi wetu kupitia kura zenu. Najivunia kuwa ofisa habari wa timu ya wanachama wenye akili na maono makubwa. I love you Yanga. Hapo nimekosa tu vigelegele tu. Ameweza kuandika hivyo, lakini pia tumeona comment lisali moja likiwa 2182 zikiwa zimekomentiwa katika page ya Instagram ya Ali Kamwe. Huyu ni afisa habari mpya wa Young Africans mara baada ya Haji Sunday Manara kuweza kufungiwa kifungo cha miaka 2 na kamati ya maadili kutojihusisha na soka na faini ya milioni 10 mara baada ya milioni 20 na milioni 10 kupunguziwa na kubaki milioni 10. Hiyo ndiyo page ya Instagram ya Ali Kamwe, na sasa hivi ndio ofisa habari wa Young Africans. Usisahau kusubscribe YouTube channel.